Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na leo tumekutana kuna nafasi zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na MWIJAKU pamoja na mkewe. Leo ni Throwback Thursday, leo ni TBT, tunakumbuka matukio ya nyuma. MWIJAKU bana yeye tukio lake la nyuma leo amemkumbuka siku ambayo alikuwa anafunga ndoa na mke wake huyu Alshazim, mkewe kipenzi, na mke wake alikuwa kwamba anampenda sana, na yeye pia anajua hilo. Tumetoka mbali, nampenda sana, nina furaha sana kufunga ndoa na MWIJAKU, mwanaume wangu pekee ambaye nampenda na ninayemhitaji katika maisha yangu. Unajua zile. Kwa hiyo ni TBT ambayo MWIJAKU leo ameamua kushare na sisi, mashabiki waweze kujua kwamba DC bana anapendwa na mke wake. Ndio maana mke wake anapambana kila kukicha kuhakikisha anampa furaha MWIJAKU. Yaani si MWIJAKU ampe furaha mke wake, ila MWIJAKU anapewa furaha na mkewe. Unaona jambo linavyokwenda. Kwa hiyo mambo ni mazuri kwa upande wake. MWIJAKU anafurahia sana, anajivunia kumpata mwanamke kama huyu, mwanamke ambaye kikweli wanapendana sana. MWIJAKU ameposti video hiyo na akaja akaandika makala ndefu kweli hapo kwenye page yake ya Instagram, akijaribu kuelezea baadhi ya vitu ambavyo vipo moyoni mwake, na ni kwa nini anampenda mkewe, ni kwa nini mkewe pia anampenda MWIJAKU.
Furaha, nashukuru Mungu kwa siku ya leo.
Unahisi MWIJAKU ndio chaguo lako rasmi?
Ndio.
Unategemea wakufa na kuzikana?
Amina, Mungu aliwezeshe.
Basi sisi tunawaombea kila la heri. Unamwambia nini MWIJAKU?
Nampenda sana, anajua hilo, nampenda sana.
Hata yeye anakupenda ndio maana amekuoa.
Amina sana.
Basi tunawatakia kila la heri. Kama una salamu zozote, una jambo lolote unataka kusema, nafasi ni yako.
Napenda kumshukuru mume wangu kwa kunichagua, nasema asante. Mungu alete kutuwezesha tufike mbali, tuone wajukuu. Hivyo tu yani.
Basi nashukuru sana wapenzi watazamaji wa
Akamsema kwamba TBT, mwanaume unatakiwa kuwa na ubongo wenye macho kujua wazo linalokwenda na masikio yenye mzani wa kupima kila kauli na moyo wenye utulivu kuweza kuwa na subira katika uwekezaji wa mapenzi. Mapenzi sio kitu cha kukurupukia. Mtandao wa www.fortune.com umeonyesha thamani ya bei ya viungo vya mwanadamu. Moyo una thamani ya dola milioni 1.4. Hizi ni sawa na bilioni 3.2. Kwa hivyo unapompenda mtu kwa moyo wako wote, jua umewekeza bilioni 3.24. Na returns ya uwekezaji wako inatakiwa iwe furaha, amani na vicheko. Ukimpenda mtu hautakiwi kutoa hata shilingi moja. Ukiona unampenda mtu halafu anaomba pesa kuanzia vocha, kusuka nguo, vunja mkataba wa uwekezaji wa upendo wako wa bilioni 3, anza kujipenda mwenyewe. Baadhi ya wanawake siku hizi ama madigrii, ana degree lakini anaomba pesa za kufanyiwa birthday party, kwenda out na hana ajira wala wazo la biashara. Mwanamke wa aina hii liability yake hafai kwenye maisha wala ndoa, sababu ana mbegu ya kuharibu kizazi. Ukiona mwanamke haombi pesa kisha anakupenda na kukuheshimu, jua huyo ni asset, mpe mtaji, kuwa mwekezaji mzuri kwake, sababu mwanamke bora huwa ana mume bora. Mwanamke wa namna hii ndio wajenzi wa familia wanaoendeleza vizazi. Kuhonga ni udhaifu na kuhudumia mwenzako ni jukumu lako. Kuna tofauti ya kuhonga na kuhudumia. Mwanamke bora haombi pesa hata siku moja. Alshazim, nakupenda sana mke wangu. Ask MWIJAKU hatokufundishi. Hayo ni maneno ya DC wa Instagram akijaribu kuwashauri vijana. Wasema na ndipo watu wanapochanganyikiwa kuhusu maamuzi ya mwanaume. Utasikia akampendea nini yule. Kuna vitu wanaume wanapenda kutoka kwa wanawake wa kuwaoa beyond shape, beyond mwonekano wa sura. Kwenye comments haitoshi kuliandika gazeti lote, lakini nafahamu wanaume watanielewa, ila wavulana watahoji sana. Watataka niwaambie nini ndani na nini siri ya kumpenda mwanamke ambaye hana shape, hana sura. Wanasema kwamba really kabisa, yani kikweli kwenye masuala ya mahusiano, masuala ya shepu, masuala ya nini huwa si vitu vya kuweka mbele. Wanasema tunasoma Cuba tumekuelewa, haha, tafuteni pesa bana. Wasema uko sahihi kabisa mzee baba. Wanasema kwamba bwana mdogo acha kupotosha tena, wewe ni Muislamu, kaa Kaa kitako usome, alafu kaa ukijua wewe una kundi la watu nyuma kutokana na umaarufu wako uliokuwa nao, sasa unajitambua. Nakupa mfano tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifanya kazi miaka 8 ili apate pesa ya mali kumwoa mama mtukufu Bi Khadija, na kuna waka Mtume Muhammad wake zake walikuwa wanamuomba vitu vya thamani kama mikufu. Mtukufu wa daraja alikuwa anaombwa vitu, wewe na kazula mimba yako usiombwe. Mwanamke anayejiamini lazima muombe pesa mewe, na huyo ndio utaratibu wa mwanamke, lazima apate huduma na haki ya kuomba pesa kutoka kwa mmewe. Sasa Mwijaku hapo anachekacheka kama zimwamwa tu, kama vile halina akili vizuri, linacheka tu. Wasema wale wanaoomba hela kila kukicha na kukupa plani za biashara anazotaka kufanya inakuwaje kwa mfano? Wasema kumbe na wewe ulioa eh? Wasema kwamba unadhani mimi ni kama wewe ulivyoachia pendo, ulivyoachia pendo. Wasema da, tofauti ipo kubwa sana. Yaani nishukuru kuchaguliwa na mwanaume kunioa. Kauli ya kutojiamini hii, na kumbe ndo maana au yeye ndo anatakiwa ashukuru mimi kukubali kuolewa na yeye, sio yeye eti nashukuru sana kunichagua mimi. Siwezi mimi kumshukuru mwanaume eti nashukuru kwa kunichagua mimi anioe. Huo ni ujinga na ukosefu wa akili. Wasema kwamba hii ni mitazamo yako, lakini unyenyekevu na kujishusha haijawahi kumpa mtu hasara. Hiyo ni kriteria ya kwanza sisi wanaume huangalia. Mwambie nafikiria ana upofu na hana upana wa hekima, hajui akishukuru atashukuriwa pia. Sasa wanaume gani huangalia? Sema wewe ndo unaangalia. Ikumbukwe mwanamke hajichagui, anachaguliwa. Anapoposwa haposi yeye. Sasa inakuwaje ashukuru mume wangu kunichagua? Hii ni kauli ya kukosa tumaini. Yaani alikuwa hana uhakika kama anaweza chaguliwa. Kauli yake ni kama vile yeye ndo kachagua, yaani ni kama kashakata tamaa kuwa hakuna mwanaume wa kumwoa. Kuna jambo ambalo limejificha, piga pinga wezavyo, ila wenye akili kubwa tumeelewa. Maana siku zote mwenye kusumbukia kupata mke mwema ni mwanaume, na mwenye kushukuru kupata baba bora wa familia ni mwanamke. Lakini baada ya kuwa tayari mmeshaishi sasa, unaweza toa result kama ni mume bora, lakini linapokuja swala la mke kushukuru kuchaguliwa, kuna behind the scene. Mume ndo mwenye kushukuru, nimepata mke mwema, Mungu kanipa mke mwema, kwa maana kuwa tabia alionao nje ndo naiona ndani katika maisha yao. Ndo maana hata Mwijaku kaposti kipande ambacho mwanamke wake anashukuru kupata yeye. Kuna kitu hapo hakiko sawa. Dada huyu anajaribu kuelezea kweli kweli kiundani zaidi. Anajaribu kukosoa kitendo cha mke wa Mwijaku kumshukuru mmewe. Akaenda kusema kwamba da, yani wewe akili yako omba Mungu sana, maana uko na shida pahala, tena shida kubwa. Kwa ufupi nikwambie, hizo ni mitazamo zako wewe kama wewe, labda ukawajenge nazo dada zako, ila sisi kwa kila mtoto wa kike kwanza jifunze pia kutambua kuwa ukiona mtu anaongea jambo kwa kujiamini kama mimi hivi, jua na inawezekana, ila iliwezekana mtu anajiamini haswa mtoto wa kike kufanya vitu kama hivi. Watu wanajibizana kwelikweli hapa kwa Mwijaku. Mkewe kakosea kumshukuru Mwijaku kwamba eti nashukuru kunioa.